Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, another time pia kupitia SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Karibu ni ku updates. Jana pamoja na stories kibao yalitokea jana kwenye interview ya Diamond Platnumz kwenye radio yake mwenyewe ambayo ni interview ya kwanza tangu radio yake ilivyoanzishwa. Of course pia ni kipindi cha kwanza. So ilikuwa bonge moja la interview ambapo pia tulikutana na stories kibao ambazo tulikuwa tuzifahamu kuhusiana na maisha ya Diamond Platnumz, mambo yake ya yeye na Zari the Boss Lady, kuhusiana na watoto. Maswali mengi sana alijibiwa, lakini kitu kingine ambacho kilifanya iwe epic interview kumkutanisha Diamond Platnumz pamoja na baba yake, ambapo baba yake mzazi anadai ni kama miaka 20 imepita hajawahi kumtia machoni mwanae. So ilikuwa ni bonge moja la issue na bonge moja la kitu, na leo mpaka, I mean, kuanzia jana mpaka leo ni kitu ambacho kiko viral sana, kila mtu anatoa maoni yake. So kila mtu amekuwa akitoa maoni yake, na moja kati ya watu ambao wamevutiwa na issue ya Diamond kukutana na baba yake na kuyamaliza ni rafiki wa zamani wa Diamond Platnumz, Shetta Shetani, ambapo pia waliwahi kutajwa kwamba washikaji wawili, yani Diamond pamoja na Shetta, kwamba walikuwa wana ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Diamond Platnumz kupost video ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko na baba yake na kushusha ujumbe wake kwamba ilikuwa ni bonge moja la interview na amefurahi kukaa na baba yake baada ya miaka mingi, Shetta alikuja akadrop kwenye comment na kushusha comment ambayo inasomeka: hii ya baba safi sana, nimeipenda, hongera sana. So Shetta pia ametoa hongera zake nyingi sana kwa Diamond Platnumz juu ya swala lake yeye la kumalizana, I mean, kumaliza zile bonds ambazo zilikuwepo kati ya yeye pamoja na babake, inamaanisha boundaries ambazo zilikuwepo, yani mipaka ambayo ilikuwa ipo kati ya yeye pamoja na baba yake Diamond Platnumz. So Shetta ameamua yani ile ambayo walikuwa wanasema kwamba hawako sawa kuifuta ile na kumpongeza mtu. Mtu akifanya kitu kizuri unampongeza, by the way. So shout out kwa Shetta kwa kufanya hivyo, shout out kwa Diamond na baba yako kwa kumaliza beef, shout out kwa kila mtu ambaye amehakikisha hiyo kitu imefanikiwa. So kama wewe una matatizo na mzazi wako pia it's a good time ya kumaliza matatizo yenu na babako, right? Anyways, ili kuendelea kupata updates zetu kuhusiana na mastaa na washikaji tofauti tofauti, make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago na unatembelea fan page yetu Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo, update yako kila siku, and I'm out my man.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.